Binafsi siriziki na sikubaliani na katika hiki ambacho kinachotokea. Na moja, kwa nini siriziki? Management hizi zilizopewa mamlaka kuongoza hivi vilabu vinalazimika, lazima warudi kwenye asili ya vilabu vya Simba na Yanga. Ninachoamini mimi, Simba na Yanga ni watani. Misingi iliyotengenezwa ya Simba na Yanga ni kutengeneza umoja, ujamaa, urafiki. Lakini leo tunafika mahala tunakwenda kubomoa foundation, kwa maana ya msingi mzuri tuliotengenezewa na wazee wetu kuhusu Simba na Yanga. Tunatoka kuwa watani tunakwenda katika uadui, tunafeli katika hili. Leo hii moja ya tunu la taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Simba na Yanga. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano, niseme bila kuficha, anapambana kwa namna moja na nyingine kuhakikisha tunu hizi za Simba na Yanga anaendelea kuzilinda, kwa sababu mimi naamini Simba na Yanga ni moja ya chanzo cha amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kama tunaona kuna kikundi cha watu, tunaona kuna watu wanakuja na propaganda zao kuhakikisha wanaondoa utani wa Simba na Yanga, hili jambo mimi binafsi sitakubaliana nalo, nitaendelea kupambana nalo ili kuhakikisha tunarudi katika misingi thabiti, misingi mizuri wazee wetu waliotengeneza hususan ya Simba na Yanga. Nitolee mfano, na hii nendeni mkaitoe, na maana kubwa alizungumza mkurugenzi, sijui kama mnamjua, mkurugenzi wa Manara TV wakati yuko Simba Sports, aliwahi kusema kwamba mashabiki wa Yanga wenye mitazamo ni mawili, akamtaja babake mzazi, akamtaja na rais mstaafu Kikwete. Wakati huo nenda kaifanya assessment taasisi ya Dar es Salaam Young Africans, unakubaliana na kile alichozungumza Haji, lakini watu wa Yanga walikibeba, waliona Haji yuko Simba ni mtani wetu, kwa sababu Simba na Yanga tuna asili ya kutaniana. Leo kwa makusudi kuna baadhi ya watu wanataka kuja kutoa uasilia wa Simba na Yanga utani, hatutakubali. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia kwamba taasisi hizi wanakwenda wanashtakiana. Ndio mwaka huu wasijenge chuki. Nikupe mfano uliokuwa hai, na mkimaliza mtafuteni mzee Dalali, atakwenda kukupeni hii historia. Imeshamtokea mzee Dalali wakati ya mechi ya Simba na Yanga. Mzee Dalali wana Yanga walimpiga pale uwanja wa Uhuru, walimpiga na wakamkata mpaka visu mgongoni. Mtafuteni mzee Dalali, atakupeni historia hii vizuri. Mechi baada ya kuisha, mzee Dalali watu wanamshawishi enda kawashtaki watu wa Yanga waliompiga, anasema hapana, nimewasamehe kwa sababu hawa ni watani wangu. Hii yote kusudio kuonyesha Simba na Yanga asili yetu ni nini. Niwaombe sana management hizi wakae wajitafakari, warudi kwenye misingi ya Simba na Yanga ilivyotengenezwa. Binafsi lazima niseme siriziki na hiki ambacho kinachotokea, sikiungi mkono na kilani, na nitaendelea kukilani zaidi, kwa sababu viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mimi au sisi Simba ni marafiki zetu, ni watu ambao tunakaa mitaani, ni watu ambao tunazikana. Tofauti yetu inakuja kwenye dakika 90 tu. Tukimaliza pale dakika 90 zimekwisha, tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa kuna watu wanakuja kutengeneza taswira, itafika mahala mtu wa Simba asende kumzika mtu wa Yanga na mtu wa Yanga asimzike mtu wa Simba. Huku taifa hatutakubali kuangalia vitu kama hivi vinafanyika katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimuombe sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliangalie hili, aliangalie kwa jicho kubwa, aliangalie kwa mapana yake, na kama endapo atagundua, kwa sababu serikali ina mkono mrefu, wako watu wanataka kutengeneza taswira ya kutugawa, wasikubaliane na hili. Na mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema, Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Tunapoamua kutafuta wasemaji, kabla hatujaangalia elimu zao zikoje, lakini kwanza lazima tuangalie busara na hekima zao zikoje.
Pande zote mbili.
Nimesema tuangalie wasemaji hawa. Leo unapokwenda kupewa dhamana kwenda kuizungumzia taasisi hizi mbili ninazozitaja, maana yake unakwenda kuizungumzia nchi. Kwa nini nakusudia kwenye nchi? Yawezekana rais katika timu hizi mbili iko timu ambayo ana mapenzi naye, waziri mkuu iko timu ana mapenzi naye, makamu wa rais iko timu ana mapenzi naye. Kwa hiyo unapokwenda kusema ovyo, maana yake wewe unakwenda pia kumhusisha naye kwenda kusema ovyo katika timu yake. Kwa sababu msemaji upo si kwa ajili ya kwako, msemaji upo kwa ajili ya kuisemea nini? Timu yako. Kwa hiyo binafsi niseme siungi mkono hili, na laani, na naomba viongozi wa hizi timu wakae chini kwa pamoja, waangalie misingi ya Simba na Yanga ilianzishwa ni nini, ili Simba na Yanga tuweze kurudi katika asili yetu ambayo wazee wetu waliitengeneza.